Kumekuwa na changamoto nyingi sana za uendeshaji wa klabu ambazo kiukweli ni ngumu. Ni taasisi kubwa ambayo inahitaji sana namna ya kufanya kazi katika uadilifu mkubwa, na kumekuwa na shutuma nyingi sana, shutuma juu ya mwenendo wa timu, shutuma juu ya ubadhirifu wa fedha, shutuma za mahusiano kwa ujumla katika uongozi ambao yamepelekea viongozi kadhaa wa kamati ya utendaji kujiuzulu, na tuliobaki tuliona kwamba ni vema tukaendelea kuliendeleza jahazi ili kuweza kukabiliana na hatua mbalimbali ambazo tunazo. Lakini yote haya yalikuwa yanahitaji uvumilivu. Kiongozi kwenye klabu kama Yanga unahitaji kuwa mvumilivu wa kiwango cha juu sana, kwa sababu kutokuwa mvumilivu maana yake ni kushindwa kuendesha vitu kadhaa ambavyo vinastahili. Lakini juzi kumetokea kitu kingine kipya ambacho kinapelekea niombe kufanya press, lakini pia nitoe taarifa rasmi kwamba nimejiuzulu rasmi kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga, na nimejiuzulu kwa sababu, na najiuzulu kwa masikitiko, kwa sababu pia naamini nilikuwa bado na kipindi kingine cha kuitumikia Yanga mpaka 2020 kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini kilichonipelekea kufanya hivyo ni namna ambavyo baada sehemu ya utamaduni mpya ambao unaweza kujitokeza. Siku ya Ijumaa iliyopita nimeona clip mbalimbali zinatembea kwenye mtandao. Lakini clip hizi ziko nyingi zinazotembea za kubeza, za kufanya nini, hizo sio shida sana, kwa sababu ndio dhamana ambayo tumepewa na unaongoza watu ambao wana tabia pia tofauti. Lakini shutuma zimekuja, zimefikia kwenye clip inayotembea, inaelezea kwa uwazi kabisa kwamba inahamasisha watu mbalimbali kuja nyumbani kwangu na mapanga na majembe na shoka. Sasa mimi kafikiria huku mimi na shamba nakoishi kiasi kwamba wanataka kuja kulima au kuna nini? Lakini ukiangalia unaweza ukapuuzia kwamba anayeongea natakiwa nimpuzie tu. Lakini pia shida ni kwamba nijaribu kuangalia, hizi ndio tuhuma pekee nzito katika maisha yangu kuzisikia zinaelekezwa kwa kiongozi wa mpira wa miguu, kwamba watu kuhamasishana kuja na mapanga kwenye nyumba ya mtu anakoishi. Unatafuta sababu huwezi kuielewa. Lakini pia nikasema kama tumefikia hatua hiyo, maana yake basi kuna tatizo moja kubwa sana ambalo lipo. Izaita liko upande wangu au liko upande ambako umetoka.